Kipengele cha Jahara ambayo ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Hapa tunakuwa na mada kadha wa kadha zikiwepo kiuchumi, kibiashara, kimaendeleo na hata kisiasa pia. Hii leo tutazungumzia unyanyasaji wa kingono ambapo tumetembelewa na mgeni kutoka TAMWA, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, kwa kimombo ni Tanzania Media Women Association. Yeye anaitwa Rose Ruben. Tutaenda kuongelea mambo kadha wa kadha yahusuyo unyanyasaji wa kingono. Nayekualika ni mimi Imani Henrick. Karibu sana Rose Ruben.
Asante sana.
Naona umeanza mwezi mpya salama kabisa.
Mungu ni mwema.
Amina. Karibu sana tu, moja kwa moja tungependa kufahamu haswa tunaposema unyanyasaji wa kingono ni nini?
Unyanyasaji wa kingono ni pale ambako mtu analazimishwa kufanya ngono kwa lazima bila hiari yake. Na inaweza ikawa imetokea hivyo kutokana na yule anayemlazimisha kuwa na madaraka zaidi yake, ama kuwa na nguvu zaidi yake, ama kuwa na uwezo zaidi yake. Na hivyo ili ampatie kitu fulani, anaamua kumnyanyasa kingono.
Nyinyi kama wanahabari wanawake, wiki iliyopita mmefanya mkutano kuhusiana na mada hii ya unyanyasaji wa kingono vyuoni lakini pia makazini. Lakini hali ikoje hasa?
Hali ya unyanyasaji wa kingono katika maeneo ya makazini pamoja na mashuleni, hasa vyuo vikuu, ni kubwa, na ni kitu ambacho hakijazungumzwa. Watu wanakuwa wanakiona kama vile ni hali ya kawaida ama ni kitu kisichochukuliwa kwamba ni cha msingi sana, lakini ni kitu ambacho kimekuwa na athari sana kwa wanafunzi na kwa wafanyakazi, hasa walio wanawake. Na hivyo imesababisha wengi kutokufanya kwa kiwango cha uwezo wao, kufanya kazi kwa kiwango cha uwezo wao ama kusoma kwa kiwango cha uwezo wao, kwa sababu wananyanyaswa kingono. Na hivyo Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania tumeona kwamba hili ni eneo ambalo halijazungumzwa, na tumeamua kuchokoza jamii iweze kuzungumzia suala hili. Wanawake na wanaume tulijadili hili suala la unyanyasaji wa kingono, kwa maana limekuwa ni sehemu mojawapo inayolalamikiwa na hasa wanawake katika kuacha kazi ama kushindwa kusoma katika vyuo vikuu.
Kitu gani hasa kinasababisha uwepo wa unyanyasaji wa kingono mashuleni lakini pia makazini?
Kitu kinachoweza kusababisha uwepo unyanyasaji wa kingono ni ama kukosa maadili kwa yule anayenyanyasa, anakuwa hana maadili na hivyo hawezi kutimiza wajibu wake pasipo kuomba ama kung'ang'ana kufanya, kutafuta, kunyanyasa mtu aweze kufanya naye ngono. Na hivyo hili suala sasa linakuwa tatanishi kwamba ni namna gani utajua kwamba huyu mtu amenyanyaswa kingono. Je, alilazimishwa na ni mazingira gani ambayo yalitengenezwa mpaka akalazimishwa na ikawa ni unyanyasaji wa kingono? Hapo ndipo mahali ambapo tunahitaji mijadala sasa iweze kuibuka. Hivi majuzi tumefanya mkutano pamoja na waandishi wa habari ambako tukawa tumejadili hili suala, lakini pia tukazipitia na sheria zinazohusiana na kumwajibisha mtu aliyenyanyasa mwingine kingono. Na zile sheria zipo. Tanzania tunazo sheria nzuri ambazo zinahusiana na hili suala la unyanyasaji wa kingono pamoja na rushwa ya ngono. Na hata TAKUKURU pia wamekuwa wakitangaza kwamba mtu yeyote atakayenyanyaswa kingono apige simu ili aweze kutoa taarifa zake. Lakini sheria yenyewe hasa katika ule uchambuzi tuliokuwa na waandishi wa habari pamoja na mwanasheria, ikaonekana kwamba ile sheria ushahidi wake unakuwa ni mgumu sana. Na pia ile tafsiri yenyewe imegusa zaidi wanawake, haijagusa kama kuna wanaume ambao pia wananyanyaswa kingono. Kwa hivyo tunahitaji mijadala, tunahitaji tafiti za kuweza kujua kwamba hili tatizo liko kwa kiwango gani. Na ili kulijua kwamba liko kwa kiwango gani ni pale ambapo watu wenyewe, yani wale waathirika, wanaweza wakaamka na kusema. Kwa sababu mazingira yaliyopo ni kwamba kwa sababu ni jambo lisilojadiliwa ama ni jambo la siri ama ni jambo ambalo tu linapelekwa kwa washauri nasaha, kwa hivyo haliwezi kusikika. Sasa watoke wazungumze kwamba mimi nimenyanyaswa kingono na nimenyanyaswa namna hii na mazingira yalikuwaje. Sasa zile hadithi zao ambazo zitakuwa zina uhakika na kutoa ushahidi ambao ulikuwepo pengine, ndio zinazoweza zikaibua mijadala na kujua kwamba athari ikoje.
Tuitazame jamii, huenda jamii pia haijawa na mwamko mzuri kuhusiana na kuelimishwa juu ya unyanyasaji wa kingono, ama muda mwingine kwa mfano tukizungumzia mtoto wa kike labda ameenda katika mazingira ya kazi ama mazingira ya chuoni, anakutana na hali kama hiyo ya kunyanyaswa kingono au kulazimishwa, na yeye hali kama hiyo inajulikana ni hivyo, lakini huenda yeye hajui kama amenyanyaswa. Unadhani elimu imeifikia jamii kutosha kuhusiana na unyanyasaji wa kingono?
Elimu haijaifikia jamii ya kutosha. Kwa hivyo tunachokifanya sasa ni kuibua mijadala kwamba tuandike, tuzungumze, wewe uliyeathirika, hebu zungumza, kwa sababu kama ilikuwa ni unyanyasaji lazima hukujisikia vizuri pale ulipo. Hukujisikia vizuri kwa mahusiano na yule mtu. Hukujisikia vizuri kufanyiwa lile jambo. Na hivyo ni vizuri ulizungumze ili litakapokuwa limezungumzwa, basi watu watajifunza kwamba mwingine naye ambaye alikuwa amedhani kwamba labda pengine ilikuwa ni favor, amependwa, kumbe si kupendwa bali alinyanyaswa kingono, atajua kwamba kumbe hata mimi hapa ninanyanyaswa, ninanyonywa, kwa maana katika huu uhusiano sikufurahia. Kwa hivyo mijadala itakapokuwa imeibuka miongoni mwa jamii, ndipo tutakapokuwa jua kwamba hili jambo ni kubwa. Kiukweli jambo ni kubwa hili la unyanyasaji wa kingono, lakini halizungumzwi. Kwa hivyo Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania tunachokitaka ni kuvunja ukimya wa masuala ya unyanyasaji wa kingono.
Nyinyi kama TAMWA mara nyingi labda mikutano yenu mnafanya Dar es Salaam, lakini pia makao yenu makuu yapo hapa jijini Dar es Salaam, lakini kuna wanawake mikoani, kuna wanawake sehemu mbalimbali especially vijijini, wapo huko, huenda elimu hii hawaijui kabisa, na huenda wao wakawa ni wahanga wakubwa pia wa tatizo. Mnawafikia vipi au mna mikakati gani ya kuwafikia watu walioko mikoani, lakini pia sehemu ambazo kufikika kwake ni kugumu, ili waweze kupata elimu kuhusiana na unyanyasaji huu?
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania tunatumia vyombo vya habari ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia katika mkutano wetu ule tulikaribisha waandishi wa habari wa kutoka Dodoma na Morogoro na wa hapa Dar es Salaam, wa vyombo mbalimbali, karibu waandishi wa habari 15, ambao wale watakapoandika zile habari, na wengine ni wa redio za kijamii. Watakapoandika zile habari kwa kipindi hiki, tunaamini ya kwamba tutafikia watu wengi ambao wako katika ile wanaosikia zile redio mbalimbali za Dodoma na redio mbalimbali za kule Morogoro na Dar es Salaam, pamoja na TV na magazeti. TV ni zile ambazo zinasikika nchi nzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kipindi hiki tutakuwa tumejaribu kuvunja ukimya. Lakini suala la kampeni hii ya kuvunja ukimya wa rushwa ya ngono ama unyanyasaji wa kingono kwa chama chetu cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania ndio tumeanza na tunaendelea, na tutakuwa tumeweza kuifikia Tanzania nzima mpaka hata na Zanzibar, ili tuweze kuvunja ukimya katika hili suala ambalo linaathiri watu katika kufanya kazi zao na kuwezesha vipaji vyao. Na pia katika ile athari inamaanisha si mtu mmoja, kwa sababu kwa mfano utakapokuwa umeathirika wewe kingono, umenyanyaswa kingono, ina maana kwamba wale wanaokulipia ada watakuwa nao wameathirika, kwa sababu hutafanya vizuri katika masomo, si ndivyo? Lakini pia kama una mume au mchumba, naye atakuwa ameathirika kwa sababu uhusiano wenu umeingiliwa. Lakini wewe pia katika kujenga taifa ama kufanya kazi kwa ajili ya kujikimu wewe mwenyewe, hautafanya kazi kwa kiwango ambacho kipo kwa kile ulichopangiwa ama at your best, kwa sababu wewe tayari una msongo wa mawazo kutokana na unyanyasaji wa kingono. Kwa hivyo tunataka kuvunja ukimya katika hili ombwe lililozunguka unyanyasaji wa kijinsia pamoja na rushwa ya ngono.
Mtazamaji, nikukumbushe tuko katika Jahara sehemu ya kwanza, ambapo leo tumetembelewa na Rose Ruben ambaye ni mkurugenzi kutoka Chama cha Wanahabari Tanzania, na tunazungumzia unyanyasaji wa kingono makazini na mashuleni.
Rose, tuzungumzie sasa hawa waathirika. Mtu ameshaathirika sasa na tatizo la unyanyasaji. Baada ya kuathirika, achukue hatua gani, aripoti wapi ili basi aweze kusaidiwa kwa namna moja au nyingine? Maana wengine unaweza kukuta ameathirika lakini anashindwa aseme wapi, kilio chake akipeleke wapi, nani atamsikiliza na aanzie wapi. Nyinyi kama TAMWA mmeweka labda mikakati gani ili kuwasaidia hawa waathirika ambao wameamua kulitoa tatizo hilo ambalo wanakuwa wamekumbana nalo aidha makazini ama mashuleni?
Kwanza, mtu aliyeathirika na hili tatizo la unyanyasaji wa kingono ama kuombwa rushwa kingono ajue ya kwamba hilo ni tatizo na ni tatizo ambalo linazo sheria. Kwa hivyo anapaswa kwenda kuripoti polisi, anapaswa kwenda kuripoti katika vyombo vya dola mbalimbali. Kwa mfano TAKUKURU wametangaza namba yao ya kuweza kuripoti mambo kama hayo, akafuatilie kule. Lakini pia anaweza akaenda mahali popote. Hata akija kwetu sisi tutamwonyesha pahali pa kwenda, kwamba aende wapi ili akapatiwe haki yake, kwa sababu kama kitu tayari kiko kinyume cha sheria za nchi ni lazima aweze kuadhibiwa. Na mijadala itakapokuwa imeibuka mingi, watu kama hawa pia watajua kwamba wanachokifanya sio, ni kinyume cha sheria ya nchi. Kwa maana hiyo kinaweza kikawafikisha katika vyombo vya dola na vile vile kuweza kugusa kazi zao na maslahi yao ambayo ndio wanayoyatumia kwa kuweza kupata hii rushwa ya ngono.
Lakini pia umetuambia athari ambazo zinaweza kutokana na unyanyasaji wa kingono kwa mtu ambaye ananyanyaswa binafsi, lakini pia kwa familia. Tuangalie kwa upande wa jamii. Jamii inaathirika vipi kutokana na unyanyasaji wa kingono?
Jamii inaathirika kwa sababu yule aliyenyanyaswa kingono hataweza sasa kuitumikia jamii vizuri, hatatoa mchango wake kwa jamii sawa sawa. Pengine kama kwa mfano, kama ni mama yule hataweza kuhudumia tena watoto wake vizuri kwa sababu atakuwa na msongo wa mawazo na hata mumeo na familia yake nao ni jamii vile vile. Lakini kitu cha kikubwa sana ni kwamba kama ni mwanafunzi anaweza kuacha masomo yake. Kwa hiyo atakapoacha masomo yake, tuseme kwa mfano alikuwa katika chuo kama hiki cha ambako mnafundishwa kuandika habari. Atakapokuwa amenyanyaswa kingono, ina maana atakuwa na uoga hata wa kwenda kufanya kazi zake. Katika eneo la kazi atashindwa kupata kipato ambacho kingeweza kumwendeleza yeye pamoja na jamii yake. Kwa hiyo ile ni athari. Na huyu mnyanyasaji naye anayenyanyasa wafanyakazi ama wanafunzi anaweza kuendelea kuwepo pale na akanyanyasa kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu mpaka wa 10, na watu wanaoathirika ni wengi na wanaathiriwa na mtu mmoja. Kwa hivyo ni vizuri wale wanaopanga ama ambao tayari wameshanyanyasa watu kingono wakabadili tabia zao. Na wale wanaonyanyaswa sasa wasikae tena kimya, wazungumze na isichukuliwe kama ni kawaida, kwa sababu kumekuwa na maneno ya kwamba vile tu alivyovaa naye alipaswa abakwe, ama vile tu alivyo ile sauti yake ilipaswa tu anyanyaswe kingono. Hapana, sauti ya mtu, mavazi ya mtu yasisababishe mtu mwingine akamnyanyasa kingono.
Jamii tumeona athari pia inaathirika na unyanyasaji wa kingono, lakini nadhani huenda jamii itapaswa pia kuchukua hatua kadha wa kadha ili kupambana na mambo kama haya ya unyanyasaji wa kingono. Unadhani jamii basi ifanye nini au una wito gani kwa jamii kuhusiana na kupambana na unyanyasaji wa kingono?
La kwanza, jamii ikatae kabisa kuyamaliza haya masuala kifamilia. Haya masuala yafikishwe katika vyombo vya dola. Haya masuala yajadiliwe, ukimya uvunjwe kati yao. Na vile vile ijulikane kwamba athari ya mtu mmoja ni athari ya jamii nzima. Kwa maana hiyo tunahitaji kuwa na watu ambao wataizungumzia na watu wa taaluma mbalimbali. Kwa mfano ustawi wa jamii, basi watumike kwa ajili ya kutoa ushauri na saa kwa wale walioathirika na unyanyasaji wa kingono. Na vile vile vyombo vya dola, polisi, wanasheria na mahakama itoe haki kwa wepesi Kwa wale ambao wameathiriwa kingono na wale ambao wamefanya unyanyasaji wa kingono wachukuliwe hatua.
Okay. Tuangalie sasa kwa upande wa mashuleni, hususan vyuoni. Kuna wanafunzi wengi wanasomea taaluma mbalimbali. Unadhani wao kama wanafunzi sasa wafanye nini ili kuepuka au kujiweka kando na unyanyasaji wa kingono, na kama hali kama hiyo imemkuta mwanafunzi kama mwanafunzi anatakiwa afanye nini?
Mwanafunzi anatakiwa akafuatilie hilo swala kisheria. Kwa mfano, katika vyuo vikuu kuna watu wanaitwa dean, washauri. Alipeleke hilo swala kwa dean, asikae nalo kimya, kwa sababu atakapokaa nalo kimya, mwisho wa siku atasitisha masomo ama atashindwa masomo yake, na mshauri yule wanafunzi atakuwa hana hatia kwa sababu hakupelekewa ile kesi. Aende kwa washauri wa chuo, wa wanafunzi. Kama inashindikana zaidi, aende polisi, kwa sababu anaruhusiwa kwenda polisi. Polisi wapo kwa ajili ya kuwalinda raia na kuweza kuripoti ile hali. Lakini jambo pia la msingi sana kwa wewe unaye ambalo ningelisahau, kwa wewe ambaye unaathirika na hili suala la unyanyasaji wa kingono, jifunze kuweka ushahidi. Weka ushahidi ambao humsingizii yule unayedhani anakunyanyasa kingono.
Kunyanyasa.
Weka ushahidi, kama ni simu zake za vitisho, kama ni unaweza, simu siku hizi ziko simu nzuri ambazo unaweza ukarekodi hata sauti ya mtu simu inavyoendelea. Jifunze kukaa kimkakati, kukaa kwa namna ambayo unaweza ukawa na ushahidi wa kutosha kuweza kwenda kuupeleka katika polisi, kuupeleka mahakamani, kuupeleka katika familia yako kwamba, ama kwa mshauri wa wanafunzi kwamba fulani alininyanyasa kingono au mwajiri wangu alininyanyasa mimi kingono, na huu hapa ndio ushahidi. Pasipo ushahidi mara zote ina maneno yanageuzwa na utaonekana kwamba wewe pengine ulijipeleka, ama hata hicho kitu hakikufanyika, ama inaitwa ilikuwa utani tu. Sasa utani tu, lakini tayari mwingine ameshaathirika. Kwa hiyo watu wajifunze kuweka ushahidi, iwe ni vijana wa kike, iwe ni vijana wa kiume, wajifunze kuweka ushahidi wa kwamba kwa namna hii mimi nimeona nimenyanyaswa kingono na huu ndio ushahidi wangu.
Moja ya njia ambayo umetuambia mkurugenzi kuhusiana na kupunguza tatizo hili la unyanyasaji wa kingono, labda ni elimu iweze kuifikia jamii. Katika mkutano mliokaa hivi majuzi, mbali na wanahabari na nyinyi wanachama wa TAMWA, kuna wadau wengine ambao walishiriki mkutano huo ambao wanaweza kuwa labda ni chachu kuifikia jamii ama mtu mmoja mmoja katika kuwaelimisha watu.
Walikuwepo mwanasheria ambaye alitoa mada na tukajadili na kuitafakari ile sheria ya rushwa ya ngono, na vile vile alikuwepo mkufunzi ambaye amebobea kabisa katika masuala haya ya jinsia pamoja na unyanyasaji wa kingono. Kwa maana hiyo pale tunaamini kabisa kwamba wale waandishi wa habari, na hawaendi tu kwenda kuandika, hatujawaachilia bado. Ina maana kwamba wao wanaenda kuandika habari huku wakiendelea kuwasiliana na sisi namna ya kuweka vizuri zile habari ili tuweze kuandika habari ambazo zitaibua mjadala. Nia yetu sasa hivi ni kuvunja ukimya kuhusiana na suala la unyanyasaji wa kingono. Ni suala ambalo lipo lakini halijulikani ukubwa wake kwa sababu watu wanakaa nazo kimya zile taarifa. Sasa tunataka watu wazungumze ili mwisho wa siku tuweze hata kuwa na takwimu za watu walionyanyaswa kingono katika vyuo vikuu. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, katika chuo kikuu cha UDOM, katika chuo kikuu cha Mkwawa, katika chuo kikuu chochote ama chuo chochote, hata hivi vyuo vidogo vidogo, walionyanyaswa kingono tunataka tufahamu. Katika maeneo ya kazi iwe hivyo. Kwa maana hiyo ule ukimya utakapovunjika, sasa tutajua ni wapi pa kuzipata zile takwimu. Lakini sasa hivi takwimu tunazipataje wakati watu zile kesi zao wamekaa nazo katika mioyo yao, wanaumia nazo, wengine wanakufa nazo? Tutafahamu vipi na kupata takwimu?
Ni kweli. Mtazamaji, nikukumbushe niko na Rose Ruben, yeye ni mkurugenzi kutoka Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, na amezungumza mengi kuhusiana na unyanyasaji wa kingono, ambapo kama alivyotuambia tatizo lipo lakini bado Halijajulikana haswa kiasi ama ukubwa wa tatizo hilo. Nina imani umepata kuelimika, lakini pia kama ulikuwa hujui jinsi mambo haya yanavyotokea, utakuwa umeshapata kufahamu kabisa. Kwa dakika moja ama mbili hivi, mkurugenzi, una lipi la kumalizia ama kuongezea kuhusiana na rushwa ya ngono ama wito wako kwa jamii na kadhalika?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba sasa ifike wakati ambako tumevunja ukimya kuhusiana na rushwa ya ngono pamoja na unyanyasaji wa kingono, na mwathirika yoyote wa kingono aweke ushahidi, kama ni picha, kama ni jumbe mbalimbali za katika simu, kama ni mazungumzo, ama hata kuweka mashahidi ambao wataona, wale mashahidi wa kuona kabisa, wa kuweza kujua kwamba hapa kweli kuna ushahidi wa kwamba huyu amenyanyaswa kingono, ili hawa wanyanyasaji waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria. Lakini pia mijadala iwepo, kwa sababu jamii itakapokuwa imefahamu kwamba kuna unyanyasaji wa kingono na ni nani wanaoathirika zaidi, ambako sasa hivi sisi tunawalenga wanawake kwa sababu ndio hawa wamekuwa wakisema kwa muda mrefu. Yamkini pia katika mijadala kutakuwepo na wanaume ambao wananyanyaswa kingono, nao wazungumze ili tuweze kupata takwimu na tuweze kuzungumza haya maswala na kuyasuluhisha. Hakuna jambo linaloshindikana katika wengi.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo, Jahara kwa siku hii ya leo itakuwa haina la ziada. Nikukumbushe tu mada tuliyokuwa tunaongelea ni unyanyasaji wa kingono makazini, lakini pia mashuleni, na mgeni tuliokuwa naye leo ni Rose Ruben, yeye ni mkurugenzi kutoka Chama cha Wanahabari Tanzania, kwa kimombo ni Tanzania Media Women Association. Tunashukuru sana kwa kufika studio zetu za Mlimani na tunakukaribisha tena katika mada mbalimbali katika kipengele hiki hiki cha Jahara.
Asante sana.
Mtazamaji, tafadhali endelea kusalia nami, hapo baadaye tutaungana naye Filipina Ndwata, yeye atatuletea dondoo za habari. Mimi ni Imani Henrick, tafadhali endelea kumakinika nasi.